Asante sana studio kwa mapumziko mafupi na matangazo, mtazamaji wa Island TV. Na sasa ni muda mwafaka kabisa wa kukujuza habari za michezo na burudani, na tuanzie hapa hapa visiwani Zanzibar. Vijana wa mkoa wa Kaskazini Unguja wametakiwa kuzitumia vyema fursa mbalimbali za michezo zilizomo katika mkoa wao ili waweze kuinua sekta ya michezo nchini. Tuungane na mwanaspoti wetu kwa undani wa taarifa hiyo.
Ushauri huo umetolewa na diwani wa wadi ya Tumbatu ndugu Makame Ali Juma alipokuwa akizungumza na Island TV wakati akizindua bonanza la michezo katika kijiji cha Tumbatu, tamasha lililoandaliwa na asasi ya kiraia ya Jongoe Development Foundation JDF kwa mashirikiano makubwa ya taasisi ya Foundation for Civil Society. Makame amesema ipo haja kwa vijana wa mkoa huo kuachana na itikadi zao za kisiasa na badala yake waendelee kushirikiana kwa pamoja ili kusogeza mbele harakati za michezo mkoani humo.
Lakini sisi au mradi haukulenga maridhiano ya nyumbani moja kwa moja, yamelenga katika magrupu ya vijana ndani ya jamii yetu na hususa kwa wadi yetu ya Tumbatu ama kwa kisiwa cha Tumbatu. Kwa hiyo maridhiano haya ukiangalia yako katika sura mbili. Sura ya kwanza kwenye mchezo wa bao ambao utachezwa kwa muda huu, na sura ya pili kwenye mchezo wa football. Lakini ukichunguza ndani yake, hao wachezaji wa bao wamekubali maridhiano wao wenyewe, kwa sababu pande zote wamo. Na ukienda kunako mchezo wa mpira hali kadhalika vile vile wachezaji wote wamekuwa katika maridhiano wa pande zote zilizokuwepo.
Awali mratibu wa JDF Shehe Awesu Shehe amefahamisha kuwa asasi hiyo imeanzishwa kwa lengo la kuwasaidia wananchi wa mkoa huo katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya michezo ili kuwaweka pamoja wananchi hao sambamba na kuondoa tofauti zao.
Bonanza la michezo ambalo litakuwa ni rasmi kuunganisha jamii ambazo zipo katika kisiwa cha Tumbatu, hususan katika masuala ya maridhiano, amani na mshikamano katika jamii. Lengo la shughuli hii si chochote isipokuwa ni kupata ule umoja, kukubali ile maridhiano, amani na mshikamano katika jamii, ili kuunga mkono azma ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na viongozi wenzake wa serikali kuhakikisha kwamba jamii ya Zanzibar inakuwa na maridhiano, amani pamoja na mshikamano katika jamii.
Kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, Abdallah Hemed Ali, Island TV.